Naam, tuanze na Ivan Sasiba. Nafikiri kazi kwako Ivan Sasiba.
Shukran sana Nimrod Taabu. Ulivyosema, ndugu zetu Waislamu wameweza tu kuwa na maadhimisho hii leo, wote wakijiunga na wenzao kote ulimwenguni kuweza tu kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umekamilika hapo jana, na kwa wamekuwa wakifunga na kwa kujinyima kwa sababu tofauti tofauti. Na moja kwa moja tutaweza kujiunga na baadhi ya viongozi wa jimbo hili la Nakuru, wale wa kidini ya Kiislamu, waweze tu kutuambia pengine kuhusiana na siku hii ya kufungua mfungo huu wa Ramadhani. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie hali vipi? Tunajua kwamba mmekuwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmefungua leo. Kuna ndugu zenu wengine pengine watakuwa na sala hizi hapo kesho. Una hali ni vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina anaitwa Faiz Ahmed Nasher na mimi ni chairman wa Muslim Association Nakuru County. Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ametuwezesha kumaliza huu mwezi kwa usalama na amani, na tukafika siku ya leo ambayo ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu dunia nzima, siku ya sherehe ya kuadhimisha mwisho wa Ramadhani. Na kwa swala la watu wenye kusali, Waislamu waliosali leo na kesho na wale watasali kesho, tumeambiwa tusali tukiona mwezi na tufungue, tufunge tukiona mwezi na tusali tukiona mwezi. Na tumetimiza sisi kama tumeona, tumehakikisha tumeona mwezi na tumetimiza siku 29. Kwa hivyo tukaamua sisi kusali leo, na wale watasali kesho pia hawana makosa, wao pia watakuwa wametimiza ibada yao. Kwa hivyo tuko pamoja, hiyo si tofauti ya kutugawanyisha, kwa sababu sote tulikuwa na ibada ile ile moja, na wengine waliona mwezi, wengine ni mpaka wauone ule mwezi wenyewe. Kwa hivyo sote tuko sawa, wale wamesali leo watasali kesho, tuko sawa wote, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo. Na
Hebu tuambie tu pengine kidogo tu maana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa yule pengine asiyeelewa.
mwezi ni kama vile kawaida, vile mwezi wa pia sio mwezi, mwanzo wa mwezi tutaona mwezi. Kwa hivyo Ramadhani huwa tunaambiwa tukishuhudia mwezi mwanzo wake ndio tunaanza kufunga kwa mwezi huu wa Ramadhani. Na pia tukishuhudia ule mwezi umemaliza mwezi mwisho yake, yani mwisho wa mwezi tunaona ule mwezi pia tunafungua.
Pia tu utaniruhusu niweze kusema na mwingine kwa kimoja pia ambaye ni kiongozi. Usemi wako ni upi kuhusiana na siku hii ambayo mmeweza tu kuwa na mmekuwa na maadhimisho sherehe zile za kuweza tu za kufungua mwezi mtukufu?
Vile kama kiongozi mwenzangu vile amesema, leo ni siku muhimu sana kwa jamii ya Waislamu dunia mzima, kwa sababu wale ambao tunafuata mwezi wa mwandamo wa kimataifa tumeweza kukamilisha tarehe 29, siku 29 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunashukuru pia siku ya leo. Yangu ya leo ningependa kusema kwamba tungeomba serikali, kwa sababu tunashukuru serikali kwamba wamefungua ofisi za passport kwa kila kaunti, na Nakuru County ni miongoni mwa zile kaunti ambayo imebahatika, lakini jamii ya Kiislamu kidogo inapata matatizo kuweza kuaccess passport. Na unajua baada ya mwezi miwili Waislamu watakuwa kufunga safari kwenda kufanya hija, safari ya hija. Kwa hivyo tungeomba serikali kwa punguze hizi sheria za kufanya vetting, na kama ni vetting waweze kufanya vetting hata kama kwa wiki mara mbili, ili Waislamu ambao wana apply hizi passport waweze kuzipata kwa mapema, ndio waweze kufanya mipango zao kwa uzuri, ili wasiweze kuwa safari hii muhimu ya kwenda kuhiji. Asante.